لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ndugu yangu mtangazaji, ndugu yangu mtazamaji mtukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu hiki katika TV ya Afrika na wasia wetu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh. Ndugu mtazamaji, tumeelezea mengi kuhusu wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu takwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuhusia Muadhi, alivyomwambia ittaqillaha haithuma kunta, na tukaelezea namna watu walivyokuwa wanapeana usia, namna gani watu watakiwa wahusiane, wasihusiane katika mambo mabaya, watu watakiwa wahusiane katika mambo ya uchamungu, watu watakiwa wahusiane katika mambo ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na huo ndio usia mwema. Kwa hiyo tumezungumzia sana katika kipindi kilichopita, na leo tunaingia katika kipindi cha pili, yani katika sehemu ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema haithu ma kunta, alipomwambia Muadh radhiallahu anhu ittaqillaha haithu ma kunta, yani muogope Allah popote popote pale utakapokuwa. Na hii ndio uhakika wa takwa. Yani takwa ya kikweli kweli, mtu atakiwa muogope Allah popote, yuko kwao, yuko nje, yuko mjini, yuko ugenini, yuko nchini kwake, yuko nchi jirani, mtu atakiwa muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote. Na takwa ya kweli ni ile ambayo mtu anaenda nayo popote anapokuwa nayo, sio takwa mbele ya watu wanaokujua, lakini ukienda kwa watu wasiokujua huna takwa. Takwa watakiwa uidhihirishe mahali popote, ndugu yangu mtazamaji, kwa sababu takwa ni kitu wewe huwezi kuachana nacho. Wewe na takwa ni kitu kimoja popote utakapokuwa. Mtu anaweza kawa ni mcha Mungu sana, anamwogopa sana Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna wengine takwa zao sio za kweli. Wanamwogopa Allah wanapokuwa wanaona watu wanaowajua, au mtaona mtu anaswali akiwa kwao, anamuonyesha baba yake, anamuonyesha mama yake, au mke akitaka kuswali amuonyesha mume wake kwamba mimi naswali, ili aonekane kwamba aswali. Mume akisafiri haswali, au watoto baba akiondoka nyumbani hawaswali. Hiyo sio takwa, hiyo sio takwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh, ittaqillah haithu ma kunta, muogope Mola wako popote utakapokuwa. Ni mahali popote utakapokuwepo wewe, watakiwa muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na saa nyingine unaweza ukawa mahali ukaona fursa imekujia kabisa, yani unaona huu ndio wakati wa kumuasi Mola wako, lakini hapo unapoona hali hiyo inakujia, hebu kumbuke Mola wako subhanahu wa ta'ala, na uelewe kwamba hapo ulipo Allah anakuona, anazihesabu harakati zako zote, maneno yako yote, vitendo vyako vyote, na hutafanya kitu wewe ila Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anakijua. Kwa hiyo jitahidi sana kumwogopa Allah mahali popote unapokuwa. Ndugu watazamaji watukufu, takwa yani si kitu ambacho mtu atakiwa awe nacho kwa siku na siku nyingine awe hana, au mahali na pahali pengine. Kuna mtu mwingine anaweza akawa anaona aibu labda kudhihirisha takwa yake, uchamungu wake mbele za watu fulani, yani ataonekana huyu mshamba labda, au huyu hajui maendeleo, yani ni mtu wa bushi labda, huyu kaja kutoka kijijini, mbona yuko hivi kila saa anda msikitini aswali na nini, basi na yeye atakajichanganye na watu ati asisemwe na watu. Kwa hiyo hiyo sio takwa. Na wengi watu wa namna hiyo unaweza ukawapata mahali walipo, sehemu walio, anafanya ibada nzuri sana, lakini akienda miji mingine au jirani au sehemu nyingine ambapo aona hapa hakuna anayenijua mimi, basi utamuona mambo yake tofauti. Na kama lau utaenda wewe unayemjua, ukimwona huwezi kuamini kama ndio yeye. Hiyo sio takwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ittaqillah haithuma kunta, popote ulipo. Au utakuta mtu mwingine anamwogopa Mwenyezi Mungu wakati hana kitu. Na hili lipo sana katika jamii. Yaani mtu kama hana kitu, hana pesa, hana kazi, hatoki msikitini. Saa zote yuko msikitini. Mcha Mungu utamwona ana sijida kubwa sana katika uso wake kwa sababu hana kazi. Ngoja apate kazi. Wanaona anaanza kupunguza idadi ya vipindi. Alikuwa swali safu ya mbele, sasa anarudi nyuma. Anakuja anakuja mpaka anakuwa haswali kwa jamaa. Mwisho kabisa unaweza kuona anapita msikiti. We vipi shekhe? Wewe si ulikuwa waswali bwana? Ah bwana, mambo mengi na shughuli nyingi sana mimi sasa hivi. Kwa hiyo niombeeni dua. Sasa utakuta watu wako hivyo. Na mwingine naye akipata anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipata mali. Akikosa mali hamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ile mali ndio inamfanya yeye aswali, ile mali ndio inamfanya yeye atoe zaka na atoe sadaka na afanye mambo mengine, lakini akikosa hivyo vitu utamwona yuko mbali na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kama anaonyesha kwamba kama mimi na swali nipate nini sasa, kama Mwenyezi Mungu kaninyang'anya mali, sina pesa, na swali ili nifanye nini? Wanaoswali ni wenye pesa, wenye mali, wenye nafasi zao. Mimi na swali na nini kama mwenye, yani mtu anaweza kufikia maneno ya kufuru kabisa, maneno ambayo sio mazuri Muislamu kutamka. Kwa hiyo takwa ni mahali popote ndugu yangu, na wakati wowote unapoishi, unapokaa, unaposoma kwenye vikao vyako, basi takwa yako uwe unaenda nayo kila mahali. Utembee na takwa yako, iwe ndio nuru yako, iwe ndani ya moyo na idhihirike katika vitendo vyako. Huwezi kuwa wewe ni mcha Mungu ikiwa takwa kuna mahali ipo na mahali haipo. Huwezi kupata zile faida tulizoeleza, matunda ya takwa, basi hayo mambo huwezi kuyapata hivi hivi ikiwa wewe takwa yako haiko hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, ikiwa wewe ni mwalimu, basi watakiwa katika kusomesha kwako muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa unasomesha watu, watakiwa umuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe umepewa majukumu ya kusomesha. Pale darasani wale wanafunzi wote wanakusikiliza wewe, na unapowasomesha basi uwasomeshe kwa kutarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya mshahara, kwa sababu mshahara lazima utapewa, lakini ujue kwamba ile ni amana umepewa wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaenda kuulizwa wale watoto wale kama hukuwasomesha kama vile inavyotakikana. Maana walimu wengine utakuta mtu akwambia mimi bwana bora mshahara wangu tu, mtu ameelewa hakuelewa, basi yeye hana shida hiyo. Kama wewe kweli wamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hutakiwi kufanya hivyo. Na kuhusia ndugu yangu mwalimu, basi umuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, muogope sana, kwa sababu wewe umepewa majukumu haya. Ilmu alokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtihani, ni amana, na utaenda kuulizwa siku ya Kiyama umeitumia vipi hiyo elimu yako. Na vile vile mwalimu wa madrasa, mwalimu wa shule, mwalimu yoyote vile vile, kwa sababu mtu utakuta mwalimu anasomesha watoto Qur'ani, lakini utakuta hawapi ile elimu inayotakikana. Mwalimu mwenyewe anakuja time zimekwisha ndo anakuja darasani, wanafunzi wanaingia darasani hawapati chochote. Kwa hiyo utakuwa wewe ndugu yangu unawadhulumu wale watoto. Leo tumekosa sisi watoto wanaosomeshwa Qur'ani, watu wanaondoka mpaka madrasa, mtu anasoma madrasa miaka na miaka hajui chochote, kwa sababu mwalimu hamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwalimu hatekelezi wajibu wake vile unavyotakikana. Kwa hiyo inatakikana ndugu yangu, kama wewe umepewa jukumu hili la kusomesha watoto, basi jitahidi sana kuwasomesha kile ulichonacho wewe, Mungu alichokujalia, kadiri ya Mwenyezi Mungu alivyokuwezesha, basi wasomeshe wale watoto vizuri.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa malipo makubwa, na itakuwa ni sababu ya wewe siku ya Kiyama mpaka ndani ya kaburi lako kuwa malipo yako yataendelea. Katika watu ambao mtu akifa siku ya Kiyama thawabu zake zinaendelea, mojawapo ni mtu aliyowafundisha watu kheri. Kama mtu aliyosomesha Qur'ani, kasomesha watu jambo la kheri, basi wewe utalipwa. Na ikiwa wewe ni mfanya biashara dukani mathalan, unauza vitu vya mizani, basi muogope Mola wako sana. Muogope katika mizani yako, usipunje watu. Yule unayempimia yeye hakuoni, lakini jua kwamba anayekuona ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani utakuta watu, mtu katika mizani yake lazima kila kipima kuna gramu fulani anazipunguza, lakini ujue zile unazozipunguza wewe mwenyewe hazikusaidii kitu hapa duniani. Na kama ingekuwa biashara hiyo ni nzuri ungeendelea, lakini wapi, huwezi kuendelea. Kwa sababu nini? Si ya halali, si riziki yako, kwa sababu humuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, ikiwa wewe kazi yako ni kuuza biashara, angalia sana usipunje watu katika mizani au katika biashara zako, usitie ghishi, changanya changanya vitu kizuri na kibaya. Hivi ni vitu vimekatazwa katika sheria ya Kiislamu. Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza katika Qur'ani kufanya hivyo, kupunguza mizani. Na ujue kwamba wewe siku ya Kiyama utasimamishwa, utakutana na Mola wako, utaulizwa, bwana, hizi gramu ulizozipunguza, hii biashara ulioifanya, wewe unamuuzia mtu kitu unajua kabisa hiki ni kibovu, lakini unamdanganya, unamuelezea njia hii hii, humwogopi Allah wewe eh? Hivi hujui kama wewe kuna siku ya Kiyama huyu mtu uliomdhulumu atakuja kukudai siku ambayo wewe hutaweza kumlipa, huna kitu cha kumlipa. Unauza dukani au sehemu za nyama, unauza nyama, unafanya biashara za mahindi, unakuta unapunja watu katika biashara zao, katika kuwauzia. Kwa hiyo ujue wewe mahali hapa pia utakiwa muogope Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo popote unapokuwa muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe kama mfano ni mtu wa biashara, ni fundi wa makenika labda, unatengenezea watu magari au fundi wa pikipiki, pia muogope Mwenyezi Mungu. Unapoletewa kitu cha mtu pale ukiheshimu, usione yule mtu amekukabidhi hivi hivi, yeye mwenyewe amekuamini wewe. Na kama wewe unaona ni mjanja sana unafanya vile, basi ujue Mwenyezi Mungu anajua. Na kuna siku Mwenyezi Mungu atakuumbua tu, utajulikana uovu wako, na ndipo hapo utakapoona wateja wanakukimbia. Kwa hiyo ukiwa ni fundi, mara nyingi, mara ngapi utakuta mafundi anachukua kitu cha mtu kwenye gari au nini kizuri, anakiingiza kingine kibaya, anamdanganya ule. Alafu pengine huyu mtu anaswali. Cha kusikitisha utakuta huyu mtu anaswali, anaenda msikitini, anaswali, anasijida. Unafanya hivyo kwa nini ndugu yangu? Unapata faida gani? Umeendelea, umepata mafanikio kiasi gani kuanzia ufanye biashara kama hiyo, kuanzia uanze tabia kama hiyo? Umepata nyumba ngapi? Una mashamba mangapi? Una milioni ngapi katika benki yako? Hebu jiulize, unavyo hivyo vitu? Kwa hiyo pia hivyo vitu ambavyo Allah anakutaka wewe umuogope katika sehemu ambayo ni siri na dhahiri. Haya ndio mambo ya ibada za siri na dhahiri. Ndugu yangu mtazamaji, ikiwa wewe una wadhifa sehemu yoyote pale ulipo, ni askari, muogope Mwenyezi Mungu, usidhulumu. Wewe umeaminiwa katika kazi kama hii, wewe unakula mali za watu, unachukua rushwa, unabeba, unachukua rushwa, mtu kafanya kosa anakupa rushwa, unamwachia. Alafu tunalalamika matatizo mengi, waizi wamekuwa wengi, uhalifu mwingi. Kumbe wewe ndio sababu bwana. Umuogope Mwenyezi Mungu basi. Kwani hulipwi mshahara unaopewa wewe? Si umekubaliana nao kwamba utalipwa mshahara? Kwa hiyo ndugu yangu, katika kazi hii muogope Mola wako sana. Kumbuka kwamba kuna siku mtu atakuja kudai haki zake. Wewe siku ile wewe utakuwa huna uwezo wa kumlipa ile haki yake, ushamdhulumu. Yaani kama ni mali yake ishachukuliwa, na siku ya kiyama itakuwa ni mambo mengine, hesabu itakuwa ni nyingine.
Utachukuliwa katika mema yako ndo umpe yule mtu. Sasa akiwa wewe mema yako ni kidogo, utapata wapi za kumlipa yule mtu? Inachukuliwa madhambi yako, madhambi yake unawekewa wewe, mwisho unakuwa ni mtu wa motoni. Wewe uko mahakamani, uko wapi, uko sehemu gani? Hebu ufanya haki, muogope Mola wako. Huu ndio wasia Mtume aliposema ittaqillah haithuma kunta. Ni maneno machache lakini yanagusa watu wote. Haya maneno hakuambiwa Muadhi peke yake, ameambiwa watu wote katika ummati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, sahaba Abu Darda radhiallahu anhu amesema, liyattaqi ahadukum an tu'linahu qulubul mu'minina wa huwa la yash'ur yakhlu bimaasi llahi fayulqi llahu lahu albughdha fi qulubil mu'minin. Anasema Abu Darda, liyattaqi ahadukum an tu'linahu qulubul mu'minin, aogope mmoja wenu isije nyoyo za waumini zikaja zikamtangaza. Kivipi? Na wa huwa la yashuru, hali ya kuwa yeye mwenyewe hajui. Vipi? Yakhlu bimaasi llah, yeye anajificha, anafanya madhambi kwa kujificha watu wasimuone. Fayulqi llahu lahu albughdha, Allah subhanahu wa ta'ala anamtia watu, anateremsha, yani watu wanakuwa wanamchukia, anawapa watu uchukivu wa kumchukia yule mtu. Fi qulubil mu'minin, kwenye nyoyo za wale waumini. Yani Allah tu automatic, ikiwa wewe unadanganya watu, unajidai ni mtu wa msikitini, unaswali, unafanya hivi, alafu huku una vitu vingine, basi Mwenyezi Mungu atawajalia wale waumini wenzako siku moja watakugundua hiyo tabia. Na siku ukija kugunduliwa ndio utaanza kubabaika sasa. Pengine ndio utahama na msikiti, Allah atuepushe na hayo. Kwa hiyo yote hayo yanatokana na nini? Yanatokana na wewe kuacha kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote pale utakapokuwa. Anasema Abu Hazim rahimahullah ta'ala, la yuhsinu abdun fima bainahu wa baina Allah ta'ala illa ahsana Allah fima bainahu wa baina al-ibad, wala yufsidu fima bainahu wa baina Allah ta'ala awara Allah fima bainahu wa baina al-ibad. Ndugu yangu mtangazaji, anasema huyu Shekhe al-Imam Abu Hazim katika wanachuoni hawa, Allah mrehemu, la yuhsinu abdu, yani mtu hatofanya jambo zuri, fima, yani la yuhsinu abdu fima bainahu wa baina Allah, yani mwanadamu hatoweka uhusiano mzuri baina yake yeye na Allah, yani kwa kufanya mema, illa ahsana Allahu fima bainahu wa baina al-ibad, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na yeye anatengeneza uhusiano baina yeye na watu wenzake. Ikiwa wewe uhusiano wako ni mzuri baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, basi na Allah subhanahu wa ta'ala atateremsha kwa watu mapenzi kwako wewe, na watakuwa ni watu wana uhusiano mzuri na wewe. Kwa hiyo wewe ukitaka uhusiano mzuri na watu, fanya uhusiano mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watazamaji, unapokuwa ni mtu umefikia daraja kama hii, unamwogopa Allah kiasi hiki, basi wewe utakuwa unaishi mbele ya jamii kwa mfano mzuri, watu watakupenda. Wewe utashangaa watu wanakupendea nini? Huna chochote, maskini, huna chochote, ni mtu ambaye maisha yako magumu, Yani huna mali, huna gari, huna nini, lakini watu wanakupenda kwa sababu uhusiano wako wewe tayari ni mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata kama mfano ni kiongozi mahali, kwanza wewe fanya uhusiano mzuri na Allah kabla hujafanya uhusiano mzuri na wale wafanyakazi wako au wale watu ambao wewe uko juu yao au ndani ya familia yako.
Nyumbani kwako wewe na mke wako na watoto wako, unataka watoto wawe wazuri, basi wewe kuwa mzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi leo wanalalamika familia zao zimekuwa mbaya sana, watoto hawasikii, mke hasikii, eh? Lakini hebu jiulize wewe una uhusiano gani na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Je, wewe uhusiano wako ni mzuri? Basi kama kuna upungufu, tengeneza baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengeneza uhusiano wako, rekebisha makosa yako, mlilie Mola wako, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kusamehe madhambi yako, alafu omba Allah airekebishe familia yako, na majibu yake utayaona yatakuja ni mazuri sana. Lakini unapolalamika tu, wewe waswali wewe tu peke yako, wewe peke yako ndo mcha Mungu nyumbani, nyumbani kwako wote ni waovu, wala huna habari nyingine, basi wewe bado kuna mapungufu katika imani yako. Jitahidi ndugu yangu, uangalie mapungufu yako yako wapi. Na ikiwa wewe una mapungufu, basi utasababishia na watu wengine wapate mapungufu. Kwa hiyo tengeneza uhusiano wako wewe kwa Mola wako, alafu utaona mafanikio huku chini yanakuja yenyewe. Yaani watu waliokuwa chini yako watakuwa wanakusikiliza, wanakutii, hawakuasi, mambo yako yataenda vizuri, biashara zako zitaenda vizuri. Lakini kama wewe tayari wewe mwenyewe ni mwizi, utaibiwa. Wewe mwenyewe ni mzinifu, watu watazini kwako. Wewe mwenyewe ni muongo, utadanganywa. Vile utakavyokuwa, aljazau min jinsi al-amal, malipo utalipo kutokana na vitendo vyako. Kwa hiyo tengeneza uhusiano wako na Mola wako kwanza, alafu ndo utapata mafanikio mazuri katika mafanikio ya mambo yako na biashara zako na kila kitu. Ukiangalia usia huu ambao ni wa pili wa Abu Hazim rahimahullah aliposema la yuhsinu abdu fima bainahu wa baina Allahi ta'ala illa ahsana Allahu fima bainahu wa baina al-ibad. Hatotengeneza mtu uhusiano wake mzuri, akafanya uhusiano wake mzuri baina yake yeye na Allah, na mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anatengeneza uhusiano wake yeye na watu. Wala yufsidu fima bainahu wa baina Allah, na hatoharibu uhusiano wake yeye na baina ya Allah Ta'ala subhanahu wa ta'ala. Awara Allah fima bainahu, Allah subhanahu wa ta'ala atatia upungufu baina yake yeye wa baina al-ibad, na baina ya watu wanaoishi nao. Kwa hiyo hii ndio hali ilivyo. Wewe tengeneza, tunataka kutengeneza jamii, basi kwanza jianze kujitengeneza wewe mwenyewe. Unataka kutengeneza nchi, kwanza tuanze kutengeneza wewe. Tunaanza na wewe mmoja, alafu tunakuja na wengine. Hatuwezi kuanza na watu wengi wakati watu wewe mwenyewe ni muovu, wewe mwenyewe una mapungufu mengi, una mambo mengi unaoyafanya yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu walalamika kwamba watoto wako hivi, sijui mimi naibiwa, sijui mimi niko hivi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, watazamaji mnaoshuhudia TV hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake ni mazito sana. Wanatakiwa watu wayazingatie mno. Wewe unapozungumziwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakiwa ujiulize mara mbili tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ittaqillah haithu ma kunta, yani muogope Allah popote ulipo, popote pale. Wasia huu ni mzito sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelezea nani? Muadh radhiallahu anhu. Na hapo kama tunawakumbusha tena, kama mnakumbuka, ni wakati Muadh anatuma kwenda Yemen, anapelekwa Yemen kwenda kuwalingania watu. Na katika hadithi, kuna hadithi nyingine Mtume akamuhusia kwamba waambie watu kwanza kabisa wamuogope, yani waache shirki na wamwabudu Allah peke yake, wafanye tauhidi, wawe ni hata yuwahidu, mpaka wawe na tauhidi, waache shirki. Alafu jambo lingine akamwambia wasimamishe swala. Alafu jambo lingine akamwambia baada ya hapo akishamaliza, yani watoe zaka. Alafu akamwambia uogope kula mali za watu kwa njia ya dhulma, ogopa.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh aogope kuchukua mali zile za watu ambazo si haki yake. Wattaki karaima amwalihim, yani uogope kuchukua wa iyaka wa karaima amwalihim, yani uogope kuchukua mali za watu, yani kwa njia ambayo si sahihi, kuchukua vile vitu ambavyo ni vizuri zaidi ambavyo kuvuka mipaka. Kwa sababu gani ukifanya hivyo? Kwa sababu dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia. Yule mtu unayemdhulumu akimwelekea Mola wako akimuomba, dua inakupata ndugu yangu. Kwa hiyo uogope kudhulumu mali za watu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wakati ule anamuhusia Muadh, alikuwa anampeleka Yemen. Na huo wasia wakati huo Muadh anaachana na Mtume, kwa hiyo alikuwa ndo anapewa wasia huo huko anakokwenda akaufanyie kazi. Na wewe ndugu yangu mtazamaji, Allah akujalie uwe ni mwenye kumuogopa Allah popote pale utakapokuwa na katika shughuli zako zote watakiwa umuogope Allah. Na kuombea pamoja na kujiombea nafsi yangu, tuwe ni wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala mahali popote tutakapokuwa. Inshallah tutakutana tena katika kipindi kingine kuendelea na hadithi yetu ya Muadhi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.